300,000 hawezi kukubali kurudi kijijini kulima hata kidogo, hawezi kurudi.
300,000 usiku mmoja. Ni kweli mkuu.
Nimefurahi sana kukuona vilivyo. Sikutegemea kama nitakuwa hai kwa msukosuko niliokutana nayo. Ila namshukuru Mungu nimekuona.
Usijali Fabiola, Mungu ndiye anayepanga kila kitu. Mimi pia nimefurahi, lakini kwa kweli hali ya huku ni ngumu sana. Maana hata napokaa unaweza kuona sio kwangu, ni kwa rafiki yangu. Hivi tunapozungumza kashaenda kijijini, kaenda kumchukua mke wake, kwa akirudi hapa inabidi mimi nimpishe. Hali imekuwa tofauti sana nilivyotarajia. Nilijua mpaka sasa hivi nitakuwa na maisha yangu binafsi. Lakini nilipofika kwa shangazi imekuwa tofauti. Maana ifikia hatua mpaka akanifukuza nyumbani.
Nikaamua kuingia mtaani kutafuta maisha yangu. Na huku mtaani maisha yamekuwa ni magumu sana. Kwani kila sehemu ninayofika inakuwa tofauti.
Sasa ndio yani kama
Bwana vipi bwana? Bwana mtoe kidogo hapa rafiki yangu. Sema haya bwana, samahani kidogo ndugu yangu, tusaidiane.
Kuna mshikaji
basi poa.
Sorry.
Sijali mimi nyumbani.
Waka kweli bwana.
ndevu eh?
Ah, ne mtu kidogo tu nikapunguza. Naona mapele ya fulani. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Sasa kidogo bwana.
Ya, ndio hivyo nilikuwa nakwambia kwamba kule Ulaya bwana huwa hawakosei wale wazee.
Sasa na mpira ndo tofauti. Yaani sielewi, kwanza sielewi yani.
Kwa nini?
Hata nikae yani nishinde nikeshe niamke mimi naangalia mpira tu Yaani kabisa.
Wewe sio mpenzi wa mpira eh? Wewe style yako nini?
Ah, mimi muziki sasa ndio muziki hapa.
Eh, hapa tosha na huku.
Ah. Elewa mwenyewe. Ila mpira mimi sielewi kabisa.
Waweza wao wanakuwa na mambo yao.
Maisha ni yao bwana.
Sio sana kidogo tu.
Nilikuwa namuelezea kuhusiana na yule mzee Wenga alichokifanya kumchukua yule Dani wewe.
Eh. Eh.
Ah, yule mzee akukosea.
Tosha tu hapo.
Hapo kesho.
Eh, hapo fresh. Ah, baba.
Basi fresh.
Ah, hapo.
Please, split it.
Ah. Ah, sasa tuko bwana.
Shilingi ngapi? 1000 kama hivi. Baba. Vipi cheche?
Oh yes. Mimi kama hiyo.
Cheki kwa baba.
Njoo hapa dukani hapo.
Sasa basi hiyo.
Haina shida.
Poa.
Ndio faster sasa. Utakuwa heri. Vipi? Mbona?
Poa, niambie. Unasema nini nakuja sasa hivi? Mambo yako.
Sasa jamaa si nishamnyoa pale.
Dakika moja nakuja, wewe si upo? Poa, tatizo gani?
Wana mbwembwe wewe.
Ah. Yanavutia warembo.
Bwana vipi? Ujiona simu hapo?
Simu.
Eh.
Mimi sijaona simu.
Simu zangu zilikuwepo hapa, nimetoka nje dakika 2 naambiwa ujiona simu. Naomba simu zangu bwana.
Sijaona simu.
Nimeacha simu sasa hivi. Wewe si ndio umeninyoa hapa? Au kuna mtu mwingine kaninyoa hapa?
Kuna nini hapa?
Nimetoka kunyoa sasa hivi hapa dakika 2 ananiambia hajaona simu.
Simu za aina gani?
Wewe unauliza hivyo kama nani?
Bosi wa ofisi hii.
Unajua vibaya kwa ndani? Wewe nipatie simu zangu bwana. Nitakupiga makofi sasa hivi.
Tumalizana.
Tunamalizana vipi?
Kwa kila kitu chako. Nenda.
Bosi, mimi sijachukua, ni kweli.
Nimechukua simu ya hakuna kitu chako, nenda.
Oya.
Oya.
Hujanipa hela. Unataka nikimbie? Madumu mangapi unajua?
Bado hapo 10.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Alafu ndio ulikuwa unanikimbia kimbia kila siku. Hebu nipe wewe.
Yako inakufa lakini una chenji.
Chenche ninayo. Wewe ndio unakuwa unanikimbia kimbia bwana, karibu kwa.
Sio nakukimbia mwanangu. Chenji unayo kwanza, hata chenji zangu.
Alete hiyo. Lete hela hiyo.
Leta chenji. Mpunga na bibi ya. Bado napiga piga. Nitakuletea wewe.
Chenchi. Bora ndaishi ngapi?
Bado kama 4,000, 1,000.
Umenipa 10,000? Nenda, si bado sijakula kwa wengine.
Haya, poa.
Wewe ingiza hapo 10,000. Shangazi. Shangazi.
Nana asubuhi yote hii nini?
Leo nimeona nimechoka choka maana wanakuja watu wengi. Kaona muda mzuri wa chai niutumie vizuri kuja kula.
Watu wengi sana wanaokuja ndio mauzo. Sasa ndio naanza kupata jibu sasa hivi. Kumbe ndio maana mama kwa kana anaweka kwa ajili yako eh. Mimi naonekana mpumbavu na kama kutetea wewe. Kuletea hela hii. Sasa nikwambie kitu kimoja, sawa? Yaani tumechoka, tumechoka, tumechoka. Ilo bomba tumekuwekea kwa ajili yako na familia yako. Wanielewa? Mambo utoke.
Sasa mimi natoka wakati mimi jamani nimeuza biashara kabisa.
Naomba utoke bwana, tabishana nini? Toka!
Poa bro, niambie.
Poa, story zaidi.
Poa kama kawaida.
Bana poa, kuna sehemu tunaenda mshikaji wangu.
Wapi?
Tunaenda Keko, hebu muelezea.
Sikia, tunaenda wapi unajua mwanangu? Tunaenda Keko, kuko shule pale.
Pale bondeni tu.
Kwa chini hivi.
Okay, Nipeni shika bana.
Tunaenda pale. Yenyewe tumechoka kinyama.
Tunakupa nini ndugu yangu?
Nne wawili, mko wawili jamani.
Shua nakwambia. Shua, gari kiroho safi.
Msinifanyie hivyo.
Tunaenda kwenye matatizo mshikaji wangu, kiroho safi.
Kuna msiba mwanangu.
Tunakupa nne ndugu yangu. Eh. Poa. Haina noma.
4,000 kwa hiyo.
Eh, poa.
Kaka.
Wamepiga vibaya sana.
Kaumia. Halo, police station. Halo. Bwana yule dereva wangu wa ile bodaboda bwana nimemkuta hapa. Hapa lelini hapa. Kwa hiyo njooni mumchukue hapa.
Una akili timamu?
Haiwezekani aende polisi bana. Mtu kaumia anatakiwa kwamba akatibiwe kwanza, ndio mambo mengine yafuatie.
Haiwezekani bwana umpeleke kituo cha polisi inakuaje bwana? Wewe mtu kaumia huyu kaumia hapa unamkuta hapa unaomba
Umeshatufanya kwamba wananchi wenye nchi waje. Sisi tunaenda mjini tunakamatwa. Tunaambiwa kwamba hii shughuli za mjini. Ina maana kwamba sisi tufanye kazi gani?
Ukipigwa faini 100,000.
Kila tukienda wapi tunakamatwa.
Siku penyewe
Pikipiki wameshaambiwa kwamba faini shilingi 15,000.
Ukirudi kwa bosi wako, bosi Umepata matatizo hataki kuona.
Hivi mpaka shilingi 70,000 tunakamatwa. Hiyo ni haki kweli? Hiyo sio haki.
Leo tumetoka kuchukuliwa shilingi 70,000 leo sasa hivi.
Wenyewe serikali haitaki, sasa tuende wapi?
Sheria gani? Mtu atoke hapa. La sivyo sasa
Haiwezekani bwana, vitu kama hivyo inakuwaje bwana? Mtu mpeleke kamata Haiwezekani.
Sio vizuri. Sio vizuri. Mtu atoke hapa. Haiwezekani.
Bora mnatufanya tuna haki, tunaishi vipi?
Huyu kaumia inabidi apeleke bodaboda yako kwanza kwanza.
Hoja kwamba kaumia pikipiki apeleke wapi?
Huyu akaibiwa, huyu akapigwa kaumia. Alafu nasema
Kitu kama hicho
Hawezi imekuwa ni ya thamani kushinda uhai wa huyu.
Tunaangalia usalama wake, alafu tuangalie huyu apelekwe hospitali kwanza, alafu baadaye
usalama wake ndio tunajua kwamba watu wamekuja wamemchukua wamemkaba, umpeleke kituo cha polisi, umpeleke kituo cha polisi vipi?
Cha kufanya kwamba aende kwanza hospitali akatibiwe. Akishatibiwa sasa ndio mengine yafuate. Sheria hufuata mkondo bana.
Kituo cha polisi, kituo cha polisi akafanye nini?
Tafuteni gari hapo.
Haiwezekani. Huyu kwanza
Tafuteni gari tumpeleke.
Tafuta gari bwana.
Unaona mtu kaumia hapa umpeleke kituo cha polisi inakuwaje? Haiwezekani.
Kaumia.
Jamani.
Muumiza penyewe haonekani. Alafu nasema tumpeleke polisi.
Umpeleke polisi.
Hilo haliwezekani.
Tunaishi kama
Mtu ameumia hapa inabidi tumpeleke hospitali kwanza akatibiwe.
Oya, kaite gari bana lije Kalete gari wewe mzee, kalete gari bana.
Chukue gari, chukue gari. Kalete gari.
Kalete gari bana.
Ngoja tumpigie dereva taxi.
Kalete gari bana. Ngoja kwanza, nipe ile namba yake bana. Kwanza nimpigie.
Serikali vipi jamani?
Haiwezekani.
Mbona
Bosi anaongea vitu gani? Mbona hatumuelewi huyu? Anaongea vitu gani? Hatumuelewi sisi.
Mnyanyueni tumtoe hapa.
Hiyo ndio hali halisi ya maisha nilokutana nayo. Lakini kwa shauri tu bora turudi kijijini. Maana japokuwa nilikuwa bado mdogo, lakini nilikuwa niko huru katika mambo yangu. Nimkumbuka sana kakaangu King. Nimekumbuka marafiki zangu. Nadhani wakati mwafaka sana na kurudi kijijini. Japokuwa tutaanza upya, lakini ni bora kuliko huko mjini.
Ananiambia ulitoka, sijui umepotea, sijui umezurura, vimekwenda vimerudi. Kweli unaweza kutoka ndani ya nyumba ukaacha majombo kama yale? Eh?
Nimerudi hapa nimekuta milango iko wazi. Huyo mwendawazimu naye nimemkuta, sijui hata kaenda wapi. Eh? Eti nyumba imekuwa chafu, angetokea mgeni. Sasa ina maana gani na faida gani kuwaekeni nyie? Eh?
Dadangu mimi nilipotea wakati natoka dukani, sababu nilipita kwenye kichochoro ambacho sikujua kama kina njia. Kina mengine wanafanya dada sijafanya. Kweli kwamba nilipotea kweli.
Na mimi pia wanavyosema naambiwa mengi sana. Naambiwa vingi kweli kweli tena. Na kukatalia na kupigania. Lakini kwa huu mwenendo unaokwenda nao na hizi ishara unazonionyesha unanitia wasiwasi. Kuishi na watu kazi. Tena si kuishi na watu kazi, kazi kuishi na watu. Upo? Mimi nimekupokea hapa kama mdogo wangu na nimekwambia nitakusomesha. Subiri tu mambo yangu yakae vizuri. Mimi nataka uwe na maendeleo ili kesho na kesho kutwa na wewe uje ujitegemee mwenyewe. Utafanya kazi za ndani ya nyumba mpaka lini? Eh? Lakini ninachokiona hapa, wewe hutaki maendeleo, unaiendekeza nafsi. Ndio ninachokiona hapa. Ila usinivunje moyo. Unanielewa vizuri?
Ndio dada.
Usinivunje.
Moyo.
Nenda kaendelee na shughuli zako. Kitu gani unafanya? Nazungumza na wewe. Nini unachokifanya? Tumezungumza nini mimi na wewe? Eh? Nimekuambia nini juu ya vijana? Watoto wa kiume. Nimekuambia nini mimi wewe? Unafanya nagombana na watu. Eh? Na kukatalia kwa watu. Kwa nini umebadilika hivi we mtoto? Eh? Unataka nini? Una shida gani wewe? Kwa kuwa nimekusema umeona haitoshi uje kumuingiza mpaka ndani kwangu, si ndio? Adabu ya wapi? Umeona wapi? Mtu anamtoa mwanamume huko nje, anakuja anaingiza ndani. Vitakusaidia nini wewe hivi vivulana vulana hivi? Vitakupeleka wapi? Wewe kijana, haya toka ndani ya nyumba yangu. Toka. Haya. Na ole wako nikuone tena siku ya pili unakuja hapa. Unakanyaga, nitakufanya kitu kibaya hautakuja kusahau katika maisha yako. Mmezoea ubwete nyinyi.